Kwa sababu haya yote Rais anataka watu wake wawe na afya bora, lakini pia waweze kuwa na taifa imara. Hatuwezi kuwa na taifa imara kama hatujakuwa na afya bora. Kwa hiyo hii kufikia huku vijijini ni lengo la kuboresha huduma, lakini pia na kuzirahisisha huduma za afya kwenye ngazi ya jamii. Tunajua kwamba tuna hospitali yetu hapo karibu ya kituo cha afya, na tunatakiwa tukitumie kituo cha afya, lakini tunakuja huku kwenye jamii kwa sababu kuweza kurahisisha zaidi huduma za afya vijijini. Tunaweza kugundua kesi huku vijijini tukaziunganisha
Na kituo cha afya. Sawa jamani, lengo letu
Sawa letu ni kugundua
kesi vijijini
na kuziunganisha
kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo
Tukisema kwamba tuna shughuli hapa ya masuala ya afya, tunatakiwa sote tuambizane ili tuweze kuja kwa pamoja kufanikisha shughuli hii. Na shughuli hizi ni bure na ni kwa malengo maalum. Sio kwamba tunakuja tu, tunajua kuna shida. Na hii siku ya afya na lishe ya shehia ni programu ambayo kuna mkakati wake ambao umezinduliwa hivi karibuni, inatakiwa ifanywe kila baada ya miezi 3 ndani ya shehia, na sio kama itafanywa tu na Wizara ya Afya. Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa wahudumu wetu wa afya kwa kuandaa hii shughuli wao kama wao. Sawa jamani, hii shughuli imeandaliwa na wahudumu wenu wa afya waliopo kwenye hii shehia. Sisi tumekuja kuwapa nguvu ili waweze kufanikisha, kwa sababu afya haifanywi tu na watu wa afya. Tunatakiwa tushirikiane na jamii husika, kwa sababu sisi tunaweza tukaja tukazungumza, lakini kama jamii haijawa tayari hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana hapa mkiangalia tunaona watu wengi ni wanawake na watoto. Utazania akina baba haiwahusu. Asilimia ndogo sana jamani, wa baba hamji kwenye mikutano, hamwapeleki wa mama kliniki. Yaani hiyo ndio tatizo letu. Kwa hiyo wazee wangu hapa, hongereni kwanza kwa kuacha pirika zenu mkaja mkaungana na nyinyi, mkaungana na sisi kwenye masuala mazima ya afya ya jamii. Hii ndio afya ya jamii. Kila mtu anatakiwa apate elimu ya afya, lakini pia apime vipimo ambavyo vitaweza kuwepo hapa, lakini pia tuweze kutoana taarifa yale ambayo tumeyapata hapa yaweze kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo wababa wenzangu, na waombeni sana tuwe mabalozi wa kusema na wanaume wenzetu au mababa wenzetu. Vikao kama hivi vinawahusu, kwa sababu matatizo yote ambayo yanatokezea wao ndio wahusika wakuu. Kinachozungumzwa hapa, mama anatakiwa anyonyeshe maziwa ya mama pekee kwa muda wa miezi 6. Ni tatizo kubwa sana sasa hivi kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tunachokitaka hapa, baba awe na taarifa na elimu, lakini na mama pia awe na hiyo elimu. Sio mama peke yake. Mtoto ni wa wetu sote, familia ni yetu sote. Kwa hiyo baba ndio mhusika mkuu wa kuleta chakula kwa yule mama. Tumeambiwa hapa kuhusu masuala ya mlo kamili. Mlo kamili ndio unaomjenga mtoto kiakili, kimwili. Baada ya kumnyonyesha maziwa ya mama pekee kwa miezi 6, tumeambiwa lile ziwa la mama lina virutubisho vyote kwa miezi 6. Kwa hiyo maziwa peke yake ya mama bila kumpa kitu chochote kwa kipindi cha miezi 6 yanamtosha mtoto kwa vyakula vyote. Kwa hiyo hatakiwi apewe hata maji. Kama atakwenda hospitali atapewa dawa kwa ushauri wa daktari, lakini hatakiwi apewe kitu chochote. Na mtoto ambaye atanyonya ziwa la mama peke yake, Basi ujue ukuaji wake na yule ambaye alianzishwa chakula mapema ni tofauti. Mtoto yoyote ambaye atanyonya ziwa la mama huwezi kumuona anapelekwa hospitali saa zote. Hawezi kwenda hospitali kwa vitumbo wala kwa kitu chochote. Mtoto anakuwa anapata vitamin zote, ni virutubisho vyote. Kwa hiyo vinamlinda na kumkinga na maradhi na ukuaji wake unakuwa vizuri. Kwa sababu watu wengi wanasema ziwa la mama halitoshi. Naomba tuondoshe huo msemo na tuanze leo kuona kwamba ziwa la mama linatosha kwa kipindi cha miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Lakini vile vile baada ya hapo tunaendelea kumpa vyakula mbadala, tumesema vile laini laini mpaka miaka 2. Tusiwakatishe watoto kunyonyesha mpaka kipindi cha miaka 2. Lakini vile vile kuna masuala mazima ya uzazi wa mpango. Tunasema mtoto anyonye miaka 2 kwa sababu miaka 2 ndo natakiwa ubebe mimba nyingine, si ndio jamani? Hata Mungu hayupo radhi ukimnyimisha haki yake mtoto, si ndio? Kwa hiyo kama umemwachiza mtoto miaka 2, si unatakiwa umtolee fidia? Mnaelewa hivyo? Kwa hiyo tumnyonyeshe. Ukinyonyesha maziwa ya mama ni kama family planning pia. Tumeelewana mama? Haya. Lakini jengine vile vile, siku hii tunakuwa tunatoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo huduma hii sio tu isubiriwe hapa. Ukiipata hapa inatakiwa iendelee hospitali. Kuna masuala ya chanjo. Mtoto kila mwezi anatakiwa apelekwe hospitali kujua ukuaji wake, lakini pia na kupata huduma nyingine kama tunavyosema za chanjo. Kama hana chanjo, mtoto anatakiwa aende hospitali kila mwezi kwa kujua ukuaji wake. Na tumekuwa tunalikosa hilo kwa sababu tu hatuwezi kumpeleka mtoto hospitali, kwa sababu tu tunaona mtoto yuko vizuri. Lakini ukienda hospitali akipimwa vipimo vyote na ukapewa matokeo, unapewa matokeo mazuri ya mtoto wako, unajisikia furaha na unaambiwa hongera, endelea kumlea mtoto wako vizuri. Lakini vile vile ukienda mtoto wako umemkuta yuko vizuri, lakini kule ukienda pengine ana shida, wewe wala hujui kama mtoto huyo ana shida. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwenda hospitali. Utamgundua mtoto wako mapema yale maradhi yake na atatibiwa mapema kuliko kusubiri mtoto mpaka anaumwa taabani ndio mtoto anapelekwa hospitali. Mtoto tu ukimuona akabadilika, hayuko kawaida, tumwahishe hospitali.
Ili kuja na wewe kupata fursa ya kuzungumza na hadhara hii ili kusudi wajue Wizara ya Afya imepanga nini na nini kinataka kutekelezwa kwa ajili ya maisha ya wanadamu, hususan Tumbe Magharibi na Tumbe Mashariki. Tunakushukuru sana. Lakini mwisho
Katika shughuli kama hii tunakuwa tunaweka activity, yani shughuli mbalimbali. Panakuwa pana vipimo hapa, watu wanapimwa magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kama maradhi ya ngozi, panapimwa maradhi pengine ya pressure, maradhi ya sukari. Lakini na hizi elimu ambazo zinatolewa hizi tunatakikana tuzifanyie kazi, kwa sababu jambo la kwanza la kubadilisha jamii ni hizi elimu ambazo tunapewa. Wewe ukisema kwamba unaidharau elimu ambayo unapewa hapa, unarudi nyumbani unakaa unapuuza. Pengine mtoto umeshamzaa ukasema unampa bakuli la uji, basi matokeo yako unakuja kumkuta siku mbili tatu anapata maradhi. Kwa hiyo lazima muhakikishe kwamba mkipewa elimu mwe mnazinini. Halafu pia mnapoitwa katika mkusanyiko kama hivi, tunakuwa huduma mbalimbali zinakuwepo hapa. Kwa hiyo muje kwa wingi.
Kwa sababu hatuna ule utaratibu ambapo kwamba tunapokwenda kunya tukishajisafisha vizuri tukatumia utaratibu wa kunawa mikono kwa maji tiririka pamoja na sabuni, kwa sababu tunajua kwamba Mavi yana asili ya mafuta. Kwa vile kama mavi yana asili ya mafuta, ni lazima tunawe kwa maji yatiririka na sabuni, kwa sababu sabuni ndio inaokata nini? Inaokata mafuta yale na ile harufu iondoke. Lakini kikawaida yetu kama tunavyofanya kwamba mtu anakwenda anakutia hapa pana kichaka, basi anaenda kunya, na pana majumba karibu, na hatuna utamaduni wa kuwa tu kile chakula tunachokipika tunakuwa wasafi au tunakufunika au tunafanya utaratibu wa usafi wote ambao kwamba zile taratibu ambazo zinatakikana wakati tunapoandaa chakula. Na ndio maana tukasema sasa haya mazingira, hebu kama hapa tulipo hapa, mazingira yalikuwa machafu ajabu. Kama hatujafanya bidii ya kuyasafisha, ina maana patatokea watoto watakunya pale. Wakinya wakati tu karibuni na majumba, twatayarisha chakula, twatayarisha pamoja na nzi. Maana nzi haja kuchukua mavi, haja kwenye nini nazi unaoikuna, au hajaingia kwenye maji ulioyaeka. Akiingia vile vile kinyesi chote kile au yale mavi anachukua kule, anakuja kuingiza kwenye chakula. Tunatayarisha chakula hali ya kuwa tukaona kama ni salama, lakini kumbe kinaathirika kutokana na nini? Kutokana na kuwa hatuna utaratibu nzuri wa kusafisha mazingira yetu. Jambo jingine nizungumzie swala hilo hilo la masuala ya uharo mrefu. Lakini tuna karo jamani, hizi karo inakuwa kama ni changamoto kubwa ambalo kwamba yaonesha ni ugumu kulifanyia kazi tukaziondosha zile karo zetu. Kuna karo nyingine ni za vyoo. Ina maana mule mtu anajinawisha, mavi yanapitia kwenye maji, yanakuja kwenye nje. Nje kuna watoto wanachezea, kwa sababu watoto ni kama kuku, hata uwakataze vipi hawakubali. Enda kuchezea siku mbili tatu, wasikia mwanangu aumwa tumbo la kuharisha. Lakini akishauma tumbo la kuharisha atasema kuna mjiti kule waitwa nzali ya nyuma, kachukue uje umpikie kidogo. Jamani, tumbo la kuharisha yani katika masuala yanayotoa vifo haraka sana, basi matumbo ya kuharisha na kutapika. Kwa maana hiyo tukiona mtu tu kama ana dalili za kuharisha, kwa sababu mtu akiharisha mara tatu au zaidi ya mara tatu, huyo jua na uharo. Kwa hiyo ni muhimu kumpeleka vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi na tiba sahihi.
Aweze kuishi vizuri, lazima kuna kundi linaitwa kundi la mboga mboga. Hili ndilo analotakiwa apate kwa wingi. Tukiangalia mboga mboga, tutaona kuna mboga ya mihogo, kuna mboga ya viazi, mchicha, lakini na mboga nyingine ambazo kwamba tunazijua. Kwa hiyo tunatakiwa hili kundi tulile kwa kiwango kikubwa kuliko vyakula vya aina yote tunavyovijua. Hapa tukifanya kama interview, tukimuuliza mmoja mmoja kwamba we mara yako ya mwisho kula mboga ni lini, atakwambia miezi 3, kitu ambacho kwamba kidogo inakuwa ni mtihani.
Tumekuja na elimu ya afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba jamii zetu zinakuwa salama. Siku zote ni kwamba tunakwenda vituo vya afya kupata huduma kutokana na changamoto ambazo tunakuwa tunazipitia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni bahati wahudumu wa afya Tumbe kuona kwamba ipo haja ya kuisimamisha siku hii, siku ya afya na lishe katika vijiji vyetu. Na mwisho wa siku leo hii wakaamua kwa pamoja kuweka shughuli hii katika viwanja vyao. Kipekee tuipe nafasi shughuli hii kuona kwamba watu hawakupoteza muda, watu wamekuja kufanya kitu ambacho mwisho wa siku kama utakitafakari kinaweza kikakuletea wewe mwenyewe faida leo na kesho. Ikumbukwe kwamba pametolewa elimu tofauti hapa. Wawezeshaji wameanza kwa kuzitoa elimu tofauti, na imeanza elimu ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama, nafikiri tumefahamu vizuri, lakini pia imekuja elimu ya kujikinga na uharo mrefu. Mwisho yamekuja kuzungumzwa makundi 6 ya chakula. Imani yangu inanipa kwamba kama elimu hii tukifanyia kazi vizuri, basi hatuwezi kuisahau siku hii, na mwisho wa siku tutatafuta wahudumu hawa kuomba tena kutufanyia siku nyingine ya nyongeza zaidi. Nitumie.